Waziri wa Afya, Chief Officer, mawaziri katika.
We have a
Tusiingie wote tafadhali, ndio tupate picha nzuri.
Yes.
Yes.
So it's my pleasure to officially open this CT scan laboratory.
Tunaomba waziri wa afya pekee aingie ndio tupate picha nzuri tafadhali.
Officially we started operating on here. It has served critical patients. Patients are trauma patients that have been referred.
Operate. Okay, is the one going to operate the machine. Mr. Alan, you can show me.
Yeah, Your Excellency, you are a warmly welcome. My name is Alan Sabwa. I'm a radiographer. I was trained on this machine. It's called a Siemens Goa 32 slice.
Yeah.
So this one is just a couch where a patient lies, and this is called a gantry, where X-rays are generated as they cut the patient in slices, so that you can produce images.
360 degrees.
Yes.
We can be able to see what is going on in the other room, and we can be able to communicate with the inside there.
Oh, yeah, we can see it, yeah.
So he or she will give us the information if they are ready, and we are set for the scan.
So that it is live.
Okay, it's moving now. You can see the brain.
Yeah, it's moving. So it's going to give me the...
You can see.
We can be able even to see it from the other end. From the tablet.
Oh yeah, we can see it from there.
Yes.
Yeah, but here,
So we are going to plan. We want to check the brain and the head. So you open it up to where you want, depending on the type of the condition the patient is having. So
the brain now.
our examination is done.
So it's done.
You can be able to go through the images. If you're not happy with the images, you can do the scan.
So what do you check when you are looking at the images?
You check the bone window, you check the structure of the bone of the patient, you check the brain tissues, you check if there is any lesion, you can be able to do a special exam either by giving a special
Alafu, let us try this one. Hebu inua hiyo. Hapo sawa. Hapo. Rudi nyuma kidogo. Hapo ni lumbar spine. Lumbar spine. Tena.
My problem actually has been, I've been experiencing some pains just above the waist.
Yes. Yes.
Leo nimefungua mashini hapa ambayo inajulikana kama CT scan. Hiyo ndio mashini ya kipekee ambayo inatumika kuangalia mwili wote wa binadamu, kuanzia kichwa iangalie ubongo na kila kitu mpaka miguu, na inaangalia iko kila kitu iko ndani na nje. Kwa hivyo ni mashini ya muhimu sana dunia mzima, ndio mashini inatumika kwa kuangalia magonjwa tofauti tofauti. So ni mashine ambayo sisi watu wa Vihiga hatukuwa nayo, na ndio ilibidi kwamba wateja wetu ama wagonjwa wetu wakikuja hapa, tunawatuma Eldoret, tunawatuma Nairobi, tunawatuma Kakamega ama Kisumu, na wakienda huko Walikuwa wanatumia not less than 10,000 yaani ya kupimwa na hiyo mashini. Hatujahesabu ile transport, hatujahesabu ile chakula, hatujahesabu na ile kama watalala huko. Kwa hivyo sasa hii mashini tumeileta na tumeizindua, na wakati huu hata wagonjwa wamepimwa nikiwa hapo, na mmoja alikuwa na ugonjwa wa ubongo na amepimwa, na hiyo habari imepelekwa na internet kwa mtaalamu ambao uko Nairobi, na ameangalia saa hiyo hiyo na ametuletea majibu. Nafikiri majibu iko hapo. Sasa tunatumia ile kitu inaitwa telemedicine. Sasa hakuna haja ya kupeleka mgonjwa wako Nairobi, hata kama kupeleka India, kwa vile ile mashini tuko nayo saa hii, ukipimwa hapa, hata ule mtaalamu ako India tunaweza kumtumia tu haraka na atatuletea habari. Kama hii tulituma Nairobi saa hii, wakati tumefungua, habari yake ndio hii tayari imeingia.
Mwenyekiti wa afya ya kwamba sisi tumefurahia sana siku ya leo, maana tumekuja hapa tukajionea na macho sisi, maana niko na wenzangu hapa ambao pia wamekuja kuona hii siku kubwa ambayo tuna launch CT scan. Kwa hivyo mimi His Excellency, kwa niaba ya bunge letu la Vihiga kiongozwa na Mdeizi ambaye ni spika, tunataka tukupatie kongole kwa sababu kazi ambayo umefanya inadhihirika na inaonekana kwa macho. Na nataka niambie wakazi wa Vihiga, saa hizi mna fursa ya kupata matibabu haswa hii test ya CT scan kwa malipo ambayo ni ya chini as compared kwa ile malipo ambayo tumekuwa tukilipa kule Eldoret ama Kisumu.
Tumeumia sana, na nyinyi mko hapa, pengine pia mko na wagonjwa. Unaleta mgonjwa hapa, unaambiwa inatakiwa umpeleke Kakamega ama Eldoret ama Kisumu apigwe picha ili ionyeshe shida iko wapi. Si mmekuwa mkifanya hivyo? Sasa inategemea kama una pesa ya kubeba huyo mgonjwa au la. Na hilo jambo gavana amekuwa akilifikiria.
Tumehitimu kiwango ya juu kwa upande wa matibabu. Kwanza leo asubuhi nimeandikishana mkataba na MAIDS, that is Mission for Essential Drugs Suppliers, wako hapa. Tumeandikishana nao mkataba, watakuwa wanatuletea madawa wakati wowote. Wakiambiwa tu madawa yote imepungua, wanaleta. Tumejiandikisha pia mkataba na KEMSA, lile shirika kubwa la Kenya ambalo lina kazi ya kupeana madawa, pia wanaleta. Kwa hivyo sasa tuko na mashirika kubwa mbili, ya serikali na ya missionary. Kwa hivyo madawa sasa itakuwa ikiingia wakati wowote.
Okay, so it's here where I said it. So, thank you very much. Yeah. Asante sana. Yeah. So now you can exchange. Yes. Yeah. And then we can.
I have your mixed.
Yeah.
That handshake.